Na wengine wanaokoka.
Yanga yanga, ndipo ena nkumalalikira nkumapulumutsidwa.
Ukiandika tumbo wazi akimshuhudia Yesu.
Mukangolemba kuti ku YouTube kuja kuti
Wale wa mama wenyewe wakupata Mungu.
kuyenda mimba pamtunda akumulemekeza Mulungu,
Utakuta mafundisho ya wakina mama.
mupeza maphunziro ya chizimayi kumeneko.
Wale wa baba wenyewe hawajui kulea wake zao vizuri.
Amene azibambo sadziwa ndithu kukhala ndi azimayi awo bwinobwino, mudziwa maphunzitso ya chizibambo kumeneko.
Utapambania huko mafundisho ya wababa. Kwa sababu tunafundisha wababa katika makanisa.
Timawaphunzitsa azibambo kuchokera m'mipingo,
Lakini hatufundishi wababa katika binafsi.
sitiphunzitsa azibambo paokha paokha m'manyumba yayi.
Tunafundishaka wamama, lakini wababa hawafundishwi.
Azimayi timaphunzitsa, azibambonso aphunzitsidwe,
Na hiyo inaleta tatizo katika ndoa.
ndipo limene limabweretsa vuto pa banja.
Mungu atusamehe.
Mulungu atikhululukire.
Lakini ujue kichwa changu cha neno
Mudziwe koma mutu wa lero wa uthenga akuti kuli mzinda,
kinasema kuna mji wetu wenye unaandaliwa.
mzinda wathu umene ukukonzekeretsedwa.
Mji, sisi tuna mji wenye tutaenda ndani.
Mzinda, ife tili nawo mzinda kumene tikalowako.
Kama unatazamia mji wa dunia, sisi tuna mji wetu.
Ngati uyang'ana za mzinda wa dziko lapansi, ife tili nawo mzinda wathu wathu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Tuna mji wetu.
Tili nawo mzinda, mzinda wathu.
Naona mji
Inu muli ndi mzinda?
uko na mji mpaka Ulaya tu, usitoke Ulaya.
Muli ndi mzinda wanu uli ku Ulaya kumene.
Toa akili Ulaya.
Siyani maganizo ya Ulaya iya.
Sina mnakaa hapo njoo wote mtaenda Ulaya.
Sikuti ndiye kuti nonse amene mwakhala pamene amene mudzapita ku Ulaya.
Kuna wengine watakufia humu.
Pali ena adzafera momuno,
Kwa sababu Mungu anaona ukienda Ulaya utaanguka.
chifukwa ukapita ku Ulaya ukhoza kugwa.
Elewa ninachokuambia.
Zindikirani chimene ndikukuwuzani.
Na kisha mtu akiondoka mnasema mchawi alimuua. Hakuna uchawi.
Ndiye munthu akamanyamuka kumapita kuti ndiye kuti mfiti ndi amene wachita zimenezi.
Mungu aliona aondoke, akifika Ulaya atapotea.
Ayi, Mulungu adaona kuti achoke akafika ku Ulaya kumeneko.
Tuko pamoja.
Tili limodzi.
Walianza kuloga haujafa.
Anayamba kukulodzani inu mwina musanafe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Tumpepe Yesu Kristo.
Tamuyepani Yesu.
Tusome neno la Mungu.
Tiwerenge mawu a Mulungu.
Tunasoma Wafilipi.
Afilipi
Tunasoma Wafilipi 3.
3,
Tunasoma mstari wake wa 20.
Afilipi chapter 3:20.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Kutoka huko tena tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Amen.
Tiwerenge Afilipi chapter 3:20. Pakuti ufulu wathu uli kumwamba, kuchokera komwekonso tilindirira Mpulumutsi Ambuye Yesu Khristu. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Dzina la Ambuye lilemekezeke.
Wenyeji wetu ni wapi?
Kodi kokhala kwathu ndi kuti?
Ni mbinguni.
Kumwamba.
Tunatazamia wapi?
Tikuyang'anira kuti?
Tunatazamia mbinguni.
Kuyang'ana za kumwamba.
Patia mwenzako mkono, sisi wenyeji wetu ni mbinguni.
Tamupatsani moni mnzanuyo nkumuwuza kuti ife kokhazikika kwathu ndi kumwamba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Uende wapi? Wewe utaenda mbinguni.
Upite kuti? Upite kuti, koma iwe ukapita kumwamba.
Ufike Ulaya utaenda mbinguni.
Kaya ukafika ku Ulaya, ukupitabe kumwamba.
Amen.
Amen.
Ulaya njoo kwa dunia.
Ulaya ndi kwa dziko lapansi, kumwamba nkumene tikakhala kwamuyaya.
Mbinguni ndio tutaishi milele. Shughuli za kwenda mbinguni
Ndipo mapointi opitira kumwamba alipo.
zipo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hauwezi ukaenda mbinguni na hujaitumikia.
Sungapite kumwamba iwe usanatsatire mapointi amene.
Unabidi uitumikie mbingu
Zikufunika ugwirire ntchito kuti ukafike kumwamba, kuti udziwe kuti ukafikako bwanji.
ili ujue utaenda namna gani. Nimetembea, nilitoka hapa ile mwaka nilikuja hapa
Nayenda, nachoka pano chaka chija ndabwera chija, napita ku Zambia.
nikaingia Zambia. Nikatoka Zambia nikaingia nchi yetu ya Kongo Lubumbashi.
Nachoka ku Zambia kupita kwathu ku Congo, ku Lubumbashi.
Nikatoka Lubumbashi nikaingia Kalemi Uvira.
Nachoka ku Lubumbashi kupita ku Kalemi komanso Uvira.
Nikaja nikatoka hapo nikaingia Bujumbura nikaingia Tanzania.
Nachoka pamenepo napita ku Bujumbura komanso kwinako.
Makanisa za Tanzania zikaniambia ukifika popote na za Kongo na za Lubumbashi popote Zambia wasalimu katika jina la Yesu.
Basi anandiuza ku Tanzania kuti kulikonse kumene mukapita mutakafika mukangowapatsa moni.
Nikatoka tena hapo, nikatoka Tanzania nikaingia tena Lubumbashi.
Nachoka Tanzania kubwereranso ku Lubumbashi.
Chukua visa ya kwenda South Africa.
Wa palibe njira yopita ku South Africa.
Hivi natokea South Africa.
Pano ndikuchokera ku South Africa.
Makanisa South Africa zinawasalimu kwa jina la Yesu.
Basi mipingo yakumeneko ikukupatsani moni.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekeze.
Amen.
Amen.
Katika kazi ya Mungu tunatembea mapenzi ya Mungu.
Mu ntchito ya Mulungu timayenda mchifuniro chake.
Mungu akisema nenda, tunaenda.
Mulungu akatiyenda timapita komweko.
Mungu akisema tukae, tunakaa.
Mulungu akanena kuti khale timakhalanso.
Tunaambia watu maneno mawili.
Timangowauza anthu zinthu ziwiri.
Mkae duniani,
Mukhale mdziko lapansi kuli moyo wosatha, kulinso moto wamuyaya.
kuna uzima wa milele na kuna moto wa milele. Kuna uzima wa milele na kuna moto ya milele.
Muli moyo wosatha komanso kuli moto wosatha.
Kuna ziwa la moto
Pali ndithu ng'anjo ya moto ikudikirira wanthu, anthu amene anachita uchimo.
linasubiri watu waliotenda dhambi. Unisikilize.
Mundimvetsetse,
Umezini yatosha.
iweyo wachita chigololo kwakwana, mwalankhula kwambiri kwakwana, koma lero ndikulengezerani
Umesema sana yatosha. Lakini leo nakutangazia kuna ziwa la moto
pali ng'anjo ya moto
na kuna uzima wa milele.
ndipo palinso moyo wamuyaya.
Ndio maneno naenda natembea naye.
Ndiye mawu amene ndimayenda nawo amenewo ku mzinda wakumwamba, mzinda wa golide umene ndikumenyera nkhondo.
Huo mji wa mbinguni, mji wa dhahabu. Mwenyewe niko napigania. Wewe unapiganiaka ulewe uoe.
Inu mukungomenyera nkhondo kuti mukwatiwe mukwatire.
Na wengine wanapigania wazae.
Ena akungomenyera nkhondo kuti ine bola ndikhale ni ana, koma zinazi tizike kumbuyo.
Lakini vingine viweke nyuma. Pigania upate uzima wa milele.
Menyani kapena limbana nazoni kuti mukalowe ku mfumu wakumwamba, chifukwa jehena simudzakwanitsa,
Kwa sababu jehanamu hautaweza. Hautaweza jehanamu.
simudzakwanitsa jehena abale.
Tukimbilie uzima wa milele.
Tithamangire moyo wamuyaya.
Tunaangalia Paulo alisema nini
Tikuyang'ana za Paulo adanena chiyani mu buku limeneli.
katika hiki kitabu yeye. Mungu atusaidie.
Mulungu atithandize.
Tukiangalia hii tatu, tulisoma tatu, tunaenda tena tatu wa Filipi,
Tikayang'ana pa 3, tinawerenga pa tikapitanso pa Filipi 3
tunaenda mstari wake wa 4.
pa vesi yake ya 4.
Biblia inasema jirani anapata wasomaji.
Amene wapeza
Tusome
3 4,
Wafilipi sura yake ya 3 na mstari wa 4. Walakini mimi ningeweza kuutamania mwili. Sorry. Walakini mimi ningeweza kuutamania mwili. Mtu yeyote akajiona kuwa anayo sababu ya kutamania mwili, mimi zaidi. Amen.
Nenda, nenda.
pitirizani.
5. Nalitahiriwa siku ya 8.
Ndiyo.
Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa kadiri ya kuishika Torati, ni Mfarisayo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
6. Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliuzi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia.
Ndiyo.
Amen.
Mungu atuhurumie.
Ambuye atikhululukire.
Amen. Unaweza kusoma?
Tiwerenge 3 4. Ndingakhale inenso ndili nako kakukhulupirira thupi, ngati wina yense ayesa kukhulupirira thupi,
Unaweza ukazima hiyo taa.
makamaka iyeyu wodulidwa tsiku lachisanu ndi chitatu, wa m'badwo wa Israeli, wa fuko la Benjamini, Muheberi wa mwa Aheberi, monga mwa lamulo, Mfarisi monga mwa changu, wolondalonda mpingo monga mwa chilungamo cha mlamulo, wokhala wosalakwa ine.
Zima. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Mungu atusamehe.
Ambuye atikhululukire.
Wewe unasema ulifanyaka dhambi.
Inu mmatero kuti mudachita uchimo.
Hakuna dhambi usiyoiweza kuitubu ikasamehewa.
Palibe tchimo limene mukhoza kukhala osalakwa nisakhululukidwa.
Paulo anasema mubaya nilikuwa mubaya.
Nthawi imeneyo ine pamene ndinali oyipa,
Na niliuzi kanisa.
ndipo ndinazunza mpingo, ndipo anthu adazunzika,
Na nilitesa watu. Lakini nilipokumbuka uzima wa milele
koma nditakumbukira za moyo wosatha ndasiya.
nikaacha. Tuko pamoja?
Tili limodzi.
Leo Nilikuwa naomba,
Lero lino ndimapemphera,
bali nipa maneno mawili.
anandipatsa mawu awiri.
Neno la kwanza bali nipa juzi wiki.
Mawu oyamba adabwera dzana.
Nataka nikwambie namna tutatembea aje.
Ndifuna ndikuwuzeni kuti kodi tingayende bwanji.
Mungu akaniambia hivi.
Mulungu adandiwuza kuti
Nikaona watu wanawaafishe kwenye UN.
ndaona wanthu akuyitanidwa ku UN.
Nikaona wenyewe hawajawahi itwa na majina zao ziko pale.
Ndinaonanso anthu amene sanayitanidwe mayina awo ali pomwepo.
Wakaniambia nitafanya hiki kitu.
Anandiwuza kuti tachitani chinthu chimenechi, mundimvetsetse.
Unielewe vizuri. Leo sasa bakaniambia hivi, unaenda kuanza kuhubiri mwa kanisa.
Lero lino tsopano andiwuza kuti upita kuti ukalalikire mu mpingo umenewo,
Juu nilimwambia Mungu naenda kanisa lakini sijui habari za watu.
chifukwa namuwuza Mulungu kuti ndikupita kukalalikira mu mpingo koma sindidziwa machitidwe awo anthu.
Akaniambia nikwambie habari za kanisa.
Ndi anati ndikuwuzeni mmene mpingo ulili.
Hawa Wakristo wa baba na wa mama,
Ndipo anthu amenewo, azimayi ndi azibambo,
nikaona wamoja wanaingia kwenye uchawi, wanaluga sana.
naona kuti anthu akupita ndithu ku ufiti kukalodza anzawo kwambiri.
Nikaona na wengine wako kwenye dhambi nyingi.
Ndaona anthu ambiri ali mu uchimo kwa basi.
Bakaniambia hivi,
Nkumandiwuza kuti
wamama wanafanya machafuko mengi, lakini ni wagumu kutubu.
azimayi achita chonyasa chochuluka, koma nkovuta kuti alape.
Nikaona wanaume wanawachomoa katikati ya wale wamama.
Naonanso amuna akuwachotsa mkatikati mwa azimayi, naona kuti ali bwinobwino.
Nikaona wanakuwa sawa. Wakaniambia mwanaume
Nkunena kuti azibambo kapena mwamuna
anakuwaka rahisi kutubu
amakhala kophweka kuti alape kusiyana ndi mzimayi.
kuliko mwanamke. Mnielewe.
Mundimvetsetse,
Mungu atuhurumie.
Ambuye atikhululukire.
Asa wanawake wana roho ngumu.
Akuti azimayi ndi amene ali ndi mtima wowuma kwambiri, pamene azibambo,
Lakini hao baba, leo baba nataka utubu.
bambo ndifuna lero alape, ndifuna udzidziwe kuti iwe ndiwe yani.
Nataka ujielewe wewe ni nani. Mungu atusaidie.
Mulungu atithandize.
Tuko na maneno ya kuongea mwa hii wiki na kuomba.
Tili ndi mawu amene tikhoza kulankhula mu wiki imeneyi ndi kupemphera.
Mungu aishaonesha kama kuna watu Mungu ataweka pale.
Mulungu waonetsera kuti pali ena amene Mulungu awayitanitse pamenepo,
Wenyewe watatoka katikati yenu nao waonekane majina zao.
amene achoka mayina awo nkupita kumeneko kuyowe, koma chachikulukulu
Lakini kikubwa ni kutubu.
alape.
Utubu, Mungu asikie maombi.
Mulape kuti Mulungu amve pemphero lanu.
Ya pili ni kumwambia Mungu, tunakupa sadaka ya kumbukumbu.
Chachiwiri ndikumuwuza Mulungu, tikupatsani chopereka chachikumbutso.
Yeye tutakwambia kumbuka ndio kumbuke.
Iyeyo tikamuwuza kuti kumbukirani, azikumbukira.
Tunapaswa kutoka hapa tumeacha mulima.
Tikachoka pano tisiye ndithu chikumbumtima kuti anthu anali pompano anamuchitira Mulungu ntchito.
Yaani itasemeka kama watu walikuwa hapa walifanyizia Mungu kazi. Sijui kama unanielewa.
Sindidziwa ngati mundimvetsetsa.
Amen.
Amen.
Ukitoa haujatubu, hautaenda mbinguni.
Ukapereka usanalape kulibe uyimbira kumwamba.
Ukitubu haujatoa, jehanamu, hauna nafasi.
Ukangolapa sunapereke, kujahena yo kulibe malo.
Ndakwambia maneno hii wiki, wewe sogelea tu. Naambia tutakuwa tunaomba na mpaka kieleweke.
Ndikuwuzani ndinotangobweretsani, ndikuwuzani mawu awo, mungobweretsa makutu anu kukhala chete mpaka nazimvetsetseke.
Nikwambie maneno inaangamiza kanisa leo.
Ndikuwuzeni mawu amene akuononga mpingo lero.
Mtu anakuambia toa utabarikiwa,
Mulungu akuwuzani perekani mudzadalitsika, amene akunamizani.
anakudanganya. Tubu utabarikiwa.
Lapani mudzadalitsika.
Juu Mungu ajibu maombi ya mwenye dhambi.
Inuyo tengani mapemphero awo ochimwa.
Uko naandika maneno, uko naongea.
Kodi mululemba mawu amene ndikulankhulawo?
Amen.
Amen.
Weka kichwani.
Iweyo tenga uzike mutu, ukhale wozindikira mwanzeru.
Funguka akili. Tubu utabarikiwa.
Lapani mudzadalitsika, kenako perekani.
Kisha toa. Uone jinsi mbingu zitakuinua.
Muone mmene kumwamba kukukwezere.
Uone namna watu wataanza kuambia wewe ni mchawi.
Ena kumakuuzani kuti inu ndi afiti, akuti asindalitso unu ufiti uwu, chifukwa mwadziwa, mwazindikira zinthu ziwiri zimene Ambuye akalemekezeke.
Watu wataanza kukuambia ziko baraka hizi ni uchawi tu. Kwa sababu unajua mambo mawili makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Dzina la Ambuye lilemekezeke.
Unajua kitu Paulo alifanya mu maisha?
Mukudziwa chimene Paulo adachita mu mpingo?
Alifanya kitu kutubu.
Adachita chinthu chopambana, kulapa, nkusiya.
Akaacha. Na ndio maana uliona katika nyaraka zake,
Ndi pamene pamukhoza kuona mkatikati mwa ntchito zake,
katika wa mitume hakukuwa mtume.
mwa azitumiki onse iye sanali mtumwi ayi.
Aliandika nyaraka 10 na kitu.
Iye amalemba makalata ndithu ochuluka 10 kupitirira, chifukwa iye adapereka chipulumutso chake.
Kwa sababu alipopana wokovu akakumbuka namna Alipoteza muda.
Amadziwa mmene iyeyo kumene wachokera.
Akawa na wivu.
Adali ndi nsanje, koma iwe ulibe nsanje.
Lakini wewe hauna wivu. Hata kuimba hujui.
Ngakhale kuyimba simuyidziwa.
Unahamahama magari, unasumbua wapiga muziki.
Mmango chokachoka munoti kumavuta.
Imba kama utaimbaka tena.
Lilipo tsiku limene mudzayimbanso inuyo.
Hubiri kama utahubiriaka tena.
Mudzalalikirani ngati kuti mudzalalikiranso nthawi zina.
Toa kama utatoaka tena.
Perekani ngati kuti nthawi zina mudzaperekanso.
Lalamikia Yesu Kristo wa Nazareti, shangilia kwa jina.
Basi takwezani manja anu chifukwa cha Yesu Khristu wa ku Nazareti.
Asiyeshangilia Yesu Kristo ni mchawi.
Amene sakondwerera za Yesu Khristu amene ni mfiti.
Wewe unawaangalia kwenye sura, mwenye hatashangilia Yesu, huyo ni mchawi.
Muziyang'ana kumaso, umayang'ana kumaso kuti uyu ndi mfiti uyu.
Amen.
Amen.
Kuna watu hawataki waseme Yesu. Sasa usipotaka waseme Yesu, wewe ni nani? Ni shetani.
Akuti iwe ngati sunena za Yesu ndekuti iwe ndi Satani.
Tukisema shangilia Yesu, piga mikono.
Tikangonena kuti kondwererani za Yesu inu basi pomwepo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Hakuna ingine kazi tunayo duniani,
Palibe ntchito ina imene tili nayo ku dziko ndikungokweza Yesu, kuimba, kujowa, kuvina.
ni kumtapa Yesu. Tunaimba, tunaruka, tunacheza. Amen.
Amen.
Natoa.
Kupereka.
Mali zetu tunampa Yesu Kristo.
Chuma chathu timpatse Yesu.
Hakuna kwenda mbinguni bila kutoa.
Kulibe uzopita kumwamba popanda kupereka.
Hakuna kwenda mbinguni bila kutoa.
Kulibe kupita kumwamba ngati sudalape.
Ningali kwa Paulo, ili uelewe namna yeye alibadilika.
Ndidakali kwa Paulo imweyo. Ndakali kwa Paulo kuti mudziwe mmene adasinthidwira moyo wake.
Tunasoma mstari wake wa 7, 3 mstari wa 7 wa Filipi.
3:7 Afilipi yemwe uja.
Ujue namna alipambanaka.
Mudziwe mmene iye adamenyera nkhondo.
Wafilipi sura 3 na mstari wake wa 7
Inasema nini?
inasema hivi: lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Lakini yale mambo niliona ni faida kwangu.
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Nikahesabu yale mambo ni hasara.
8. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio wa kiasi wa kumjua Kristo.
Zaidi ya hayo, nilihesabu haya mambo ya dunia, uchawi, uzinzi, usherati, nikahesabu kama hasara kwa sababu ya uzuri usiokuwa
Na
na kiasi.
Kiasi
Wewe uende mbinguni hauni.
inu mupite kumwamba,
Wewe uende nani mambo ya Ulaya haunitishi.
mupite ku Ulaya, ayi sizimugwedeza kanthu.
Kama wewe hautapata uzuri usiokuwa.
Kaya iwe supeza ubwino wako.
Kuna mtu anafika Ulaya anavimba, anaweza kama afike mbinguni.
Pali wina akafika ku Ulaya ndiye kumadzikweza ngati kuti wafika kumwamba. Ayi,
Utakufa kule unakuzika tunakunywa uji.
ukufa komweko basi ukuyika m'manda, koma kumwamba kulibe imfa.
Lakini mbinguni hakuna tena kufa. Ndio maana usijivune tu umeenda Ulaya utaitaka tena wapi?
Nchifukwa chake usanyadenyade, andopita ku Ulaya, ndopita ku Ulaya.
Mtu kwa naahidi nikienda na wasaidia, utatusaidia wewe.
Munthu alulengeza, ayi ine ndikapita ndidzakuthandizani.
Utasaidiwa na Yesu.
Udzathandizidwa ndi Yesu.
Piga mikono kwa Yesu Kristo.
Basi pakeni mukweze chifukwa Mulungu yena amene amakwanitsa.
Bwana anaweza. Mpe mwenzako mkono, mwambie mtu asikudanganyage.
Muuze zako kuti munthu asakunamize.
Mtu asikwambie nenda Ulaya kusaidia, mwambie
Wina asakuuze kuti ayi ine ndipita ku Ulaya ndidzakuthandiza. Bodza.
Yesu ndiye atatusaidia.
Ndipo Yesu ndi amene adzakuthandiza, yekhayo amene adzakudalitsa, ndi amene adzakukweza.
Yesu ndiye atakutetea. Yesu ndiye atakubariki. Yesu ndiye atakuinua. Yesu ndiye atakujengea.
Yesu yekhayo ndi Yesu amene adzakumangirani, chifukwa iyeyo ndi amene ali kunyumba kwathu.
Yesu ndiye atakuweka. Pana kushinda nalilia mwanadamu.
Osati kulimbana-limbana ndi munthu iya.
Kuna Yesu. Na watu wale wanawadanganya leo mnaumia mioyo.
Lero lino ngati mulimbana ndi munthu, chifukwa chake miyoyo yanu ikukhala yotayika.
Na mtu akikuleta anakuacha na kutupa maikambi, hauna mtu, hauna.
Akukusiya osakuthandizani kalikonse, inu nkumawawa mtima.
Ukafika kule akabadilisha namba.
Kufika kumene kuja nosintha nambala.
Ndio maana usimame na Yesu.
Chifukwa chake zofunika kuima nji ndi Yesu.
Mimi maisha yangu siangalia tena mtu, naangalia Yesu.
Ine moyo wanga siniyang'ana za munthu ayi, ndimayang'ana ubwino wa
So natazamia uzuri sio kwa kiasi. Uzuri hauna kiasi mbinguni.
ubwino ulibe kumwamba, sindingafananitse ndi dziko ya.
Hauwezi ukalinganisha na dunia. Ndio maana tupambanie tu.
Nchifukwa chake tikufunika tilimbane nazo, ndipo tikaona ubwino umenewo pali ndithu fundo zenizeni zoona ubwino umenewo.
Na kuona huu uzuri kuna shuruti. Kuna shuruti za kuona huu uzuri. Amen.
Amen.
Kama Mungu akakupa neema ya kwenda kwenye uko naenda, usisahau kama kuna uzuri mbinguni.
Ngati Mulungu wakupatsani zisomo yopita kumeneko mukupitako, musayiwale kuti pali ubwino wopita kumwamba.
Usisahau maisha yako.
Musayiwale mmoyo wanu.
Inasemaje dada?
Kodi malemba akuti chani?
na kiasi wa kumjua Yesu Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi,
Uliachia kuhusu? Ndio. Ndio. Ndio.
Nilihesabu mambo yote ya dunia kama mavi.
Ili nipate Kristo.
Kama hujahesabu mambo kama mavi, kama hujahesabu dhambi kama mavi, kama hujahesabu nyumba kama mavi, kama hujahesabu hiyo pesa kama mavi, hautapata uzima wa milele, hautaupata.
Ngati iweyo sunaone zinthu zimenezi ngati nyasi, ngati sunaone uchimo kuti ngati nyasi, ngati sukuyang'ana za nyumba zikuoneka ngati nyasi, ndalama zimenezo ngati sukuzitenga ngati nyasi, kumwamba kulibe, sungapeze.
Inabidi vitu tuone kama mavi.
Ndipo bwino tione zonsezi ngati nyasi.
Kula mboga mboga, rizika,
Idyani zamasamba, khutitsidwani.
pambania uzima wa milele.
Koma limbanani ndi moyo osatha.
Mtu wako na mtu anamwambia hivi, toa pesa zitabaki, weka basi bati linjanja, weka jengea Bwana.
Munthu kumuwuza kuti pereka, ndalama zidzatha, ikani kaya malata kaya mutani meneyo.
Anatoa kama anatoa tu pesa tutoa.
Akupereka koma chopereka pang'ono.
Unakutana mtu na $1,000
Napeza wina ali ndi $1000,
lakini anaenda toa, unasikia na anatoa sengi dolari, dola 5.
koma akupereka $5, koma ali ndi 1000 akupereka $5.
Mungu amekuloga.
Kuti Mulungu amusangalatsa.
Mtu mwenye ana dola 100, $100,
Munthu amene ali ndi $100
atoe $5, na wewe utoe dola 5 wa mi dolari, mnaendana,
apereke $5.
Hautaenda mbinguni.
Sungapite kumwamba.
Nilikwambia kutoa na kutubu ndio utaenda wapi?
Ndimakuwuzani kuti kupereka ndi kulapa pamene udzapita kumwamba.
Mungu atusaidie.
Ambuye atithandize.
Kutoa na kufanya nini?
Kupereka ndi kulapa.
Tunaenda neno la kwanza. Tunaenda neno la kwanza.
Tupita pa mawu oyamba.
Hauwezi enda mbinguni na utoe.
Tikhoza kupita kumwamba koma supereka.
Tukisoma Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka 20.
Werengani Mateyu 6 6:19.
Utakuta mambo niko nakwambia.
6:19 Mateyu.
Inasema je hapa?
Akuti musadzikundikire nokha chuma ku dziko lapansi, pamene njenjete ndi dzimbiri ziwononga, ndi pamene mbala zibowola ndi kuba. Amen.
Endelea mpaka 20.
Ndipitirize pa 20. Koma mudzikundikire nokha chuma mmwamba, pamene njenjete kapena dzimbiri siziwononga, ndipo mbala sizibowola ndi kuba. 21. Pakuti kumene kuli chuma chako, komwe udzakhala mtima wako. Amen.
Soma na wewe dada.
Tusome Mathayo sura yake ya 6 na mstari wa 19. Tunasoma katika jina la Yesu. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. 20. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Ndio.
21. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Amen.
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
Pamene chuma chako chidzakhala, ndi pamene kudzakhala cha?
ndio kutakuwa na nini? Kutakuwa nini?
Kudzakhala cha?
Wakikwambia utoe, kwa nini hautoi?
Ndi akakuwuzani kuti perekani, chifukwa chani simupereka?
Wakikwambia utoe, kwa nini unavimba?
Chifukwa chani akakuwuzani kuti perekani inu nkuyamba udzikweza?
Kwenye chenye unatoaka, kwenye kitakuwa na roho yako.
Iweyo ukamapereka, kumene chopereka chidzakhala nkumene moyo wako sudzakhala.
Kama hujui kutoa, hautaenda mbinguni.
Ngati sudziwa kupereka, sungapite kumwamba.
Unanielewa?
Mundimvetsetsa?
Jehanamu ni yako.
Jahena ndi ya iweyo.
Hauna nyumba.
Ulibe nyumba.
Tuwe tunazungumza maneno tunaeleweshana.
Tizilankhula zinthu zimene tikhoza kumvetsetsana.
Kwenye hazina yako ipo,
Kumene chuma chako chilili, nkumene kudzakhala cha?
ndio kutakuwa nini? Ndio kutakuwa nini kanisa?
Kodi mpingo kudzakhala cha?
Sasa kama uto wako moyo wako utakuwa wapi?
Ndengati supereka, mtima wako udzakhala ku?
Tuulizane tuko kanisani.
Tifunsane, sitili mu mpingo kodi? Ngati supereka.
Amen.
Amen.
Kama utoe mbingu hautaenda.
Ngati supereka, kumwamba sungapite.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Tunapaswa kufanya nini?
Funika titani?
Tufanye nini?
Tita pereke.
Unamtolea mchungaji?
Kodi mmaperekera mbusa?
Ukitoa utamtolea mchungaji?
Mukapereka mmaperekera abusa?
Hapo tumesoma, unasikia mchungaji wamemsema.
Kodi pamene tawerengapo akunenapo za abusapo?
Anasema kwenye hazina yako ilipo,
Akuti kumene chuma chanu chilili, kumeneko kumwambako ndi kumenenso kukakhala mtima wanu kapena moyo wanu.
huko mbinguni, ndio kutakuwa na moyo wako. Sijui kama mnanielewa.
Sindidziwa ngati mundimvetsetsa.
Hata ulitoa kidogo, hata ulitoa kadogo, kwenye kanaenda ndio kutakuwa na moyo wako.
Ngakhale unapereka pang'ono, ngakhale unapereka kakang'ono, koma kumene kalupitako ndi kumenenso mtima wanu ukakhale.
Muko na mioyo kama ya Kaini, hamjui kutoa.
Muli ndi mitima anga ya Kaini imene sipedziwa kupereka,
Abeli wa watu anatoa vizuri,
koma Abeli amapereka bwino, Mulungu nkumamudalitsa.
Mungu anambariki. Kaini anaanza vimba, Kaini anaanza muua.
Kaini nkuyamba kudzikweza, nkuyamba kumupha mnzake.
Mnanielewa?
Mundimvetsetsa bwino?
Maisha yako, mahitaji yako, baraka zako, kufanikiwa kwako kuko katika kutubu na kutoa.
Mmoyo wanu, zolakalaka zanu, madalitso anu, kupindula kwanu kuli mkatikati mwa kulapa ndi kupereka.
Hiyo ni siri naweza na kufunulia leo.
Chinsinsi chimenecho ndikukuwuzanicho.
Ukitimiza mambo mawili, mchawi hata kuloga.
Mukangochita zinthu ziwiri izi, mfiti kulibe kulodzani.
Akitaka kukuua, unamwambia Mungu, ule mchawi atatoa mabati pale.
Akafuna kukuphani, umuwuza kuti Mulungu, kodi mfiti idzapereka malatapo?
Mungu anaona huyu huyu anatowaka, nikimtoa hapa.
Mulungu akuona kuti uyu sangapereke, uyu sapereka, ndikangomuchotsa apa.
Mnanielewa? Mungu anaendelea kukulinda.
Mundimvetsetsa? Mulungu apitirizabe kusungani.
Mungu atubariki sana.
Ambuye atidalitse.
Tunaenda Timotheo.
Tikupita Timoteyo
Timotheo wa kwanza
1 Timoteyo
tunasoma 6, tunasoma mstari wake wa 17.
6 6:17.
Tunasoma mtumishi wa Mungu.
Ndikuyamba kuwerenga 1 Timoteyo 6 verse 17. Lamulira iwo achuma nthawi ino yapasi pano kuti asadzikuze kapena asayembekezere chuma chosadziwika kukhala kwake, koma Mulungu amene atipatsa ife zonse zochulukira kuti atikondwere, kuti tikondwere nazo. 18 Kuti achite zabwino nachuluke ndi ntchito zabwino, nakondwere kugawira ena nayanjane, kugawira ena nayanjane. 19.
Basi mimi sikusikii juu wewe hiyo lugha unaelewa.
Amen.
Ndio maana ule angetusaidia ungekuwa anatusikia.
Tunasoma Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wa 17.
Ndio.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutamanie utajiri usio yakini.
Walio matajiri wangapi?
Kodi
Wa sasa.
Wa ulimwengu wa sasa
amene ali ochita bwino kwa
Tuwaambie nini?
uwaagize wasijivune
lero,
Tunawatangazia msijivune.
tikulengezerani kuti musanyade.
wala wasiutamanie utajiri,
Wewe enda polepole sasa. Hapa tuko kwenye ualimu, hapa hatuhubiri.
Akuti pano pasitulalikira, koma tiwachenjeza anthu.
Tunaonya watu. Juu mtu akishakuwa na pesa anawaza kama amefika.
Munthu ukakhala ndi ndalama amaganiza zoti wafika, koma akutiuza kuti tikuchenjezeni, ngati mulibe ufumu wakumwamba, ndalamazo ni bule.
Lakini anatuambia tukuonye. Kama hauna ufalme wa mbinguni, hizo pesa ni bure. Unazidiwa na masikini mwenyewe anamjua Yesu.
Ndiye kuti mukuposa munthu amene ndi wopanda kanthu koma amamudziwa Yesu,
Juu pesa hazitakufungulia lango la mbingu.
chifukwa ndalama sizidzakutsekulirani njira yopita kumwamba.
Mungu atusamehe.
Ambuye atithandize.
Walio matajiri wa sasa
Amene ali ochita bwino kwa lero lino
tuwaonye, tuwafundishe, wasijivune.
tiwachenjeze, tiwaphunzitse, asakhale onyada kuti iwo amachena, kuti amadya bwino, ayi tili ndi manyumba, ayi ayambe kumunyoza wina.
Juu unavala sana, juu unakula vizuri, juu una manyumba, uanze kumdharau mtu mwingine. Hiyo ni uongo, ni bure.
Ni bodza limenelo.
wala wasiutumainie utajiri usio yakini,
Maana wasitumainie utajiri wa dunia.
Asalingalire za dziko,
Huo utajiri hauna maana.
kuchita bwino kwa dziko, ndipo zilibe tanthauzo iya.
Twende.
bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi.
Wewe Mungu ndiye alikupa.
Inu namene Mulungu namene adakupatsani.
Amen.
Amen.
Katika utajiri wako mtumainie Mungu.
Akuti mukulemera kwanu mudalire Mulungu.
Ndio wale watajiri unaona wanadumu miaka mingi.
Nchifukwa chake mukuona kuti olemera ambiri, Chifukwa kulemera kwawo
Kwa sababu Utajiri wao wanaweka pamoja na mambo ya Mungu.
ayika pamodzi ndi za Yesu kapena Mulungu, ndipo pomwepo akupitirizabe kudzikweza chifukwa Mulungu atidalitsa.
Na Mungu anaendelea kubariki. Mungu atubariki. Niko na pasta wangu.
Ndi abusa anga,
Najua Pasta Mapenzi anamjua.
ndikudziwa abusa Mapenzi akumudziwa.
Leo amekuwa na pesa.
Lero lino ali ndi ndalama, akapereka amaperekadi.
Akitoa na anatoa. Tuko pamoja.
Tili limodzi?
Amen.
Amen.
Yeye ndio wa kwanza aliyenipokea nikaingia mji wa Uvira.
Iye ndiye woyamba amene adanilandira nditalowa mu Uvira.
Mungu akamwambia chukua begi la huyu mama uiweke mwako.
Akuti tangotenga ndi chikwama cha mzimayi muyike mnyumba mwanu.
Na alikuwa angali kumulima wakakungwe wenyewe anajua Uvira.
Ndipo adali adakali kuphiri ndithu kukatungwe kumene adali akuchita lendi pa nyumba, adatenga chikwama changa kuyika mnyumba mwanu.
Na alikuwa angali mnyumba ya kupanga. Akabeba begi langu akaweka mwako. Alipobeba tu begi langu, Mungu akamwambia hivi,
Atangotenga chikwamacho, Mulungu anamuwuza kuti
umwambie huyu akatuma mtu mwingine, mwambie huyu aliyebeba ili begi.
adatuma munthu wina kuti umuwuze uyu amene watenga chikwama chimenechi,
Huyu mama asikose maziwa.
mayiyu asasowekereko mkaka atu pamene
Kila siku na ugali kukichwa na nyama.
akuti tsiku lililonse msima ndi nyama,
Sukari sikosekane.
shuga akhale pomwepo.
Huyo baba akasema hivi,
Baba ananena kuti kodi niyesero Mulungu akuniyesa?
kama Mungu ananijaribu. Akaambia mke wake.
Anauza mkazi wake.
Mke naye alikuwa mke mzuri.
Mkazinso naye anali mkazi wabwino.
Kuna wengine wanawake wabaya.
Pali akazi ena ndi oyipa,
Akipokea mgeni anaanza nina.
akalandira mulendo amayamba kunyada.
Mungu atuhurumie.
Mulungu ati kuyamba ku
Anaanza fadhaika. Lakini wakati tunapokea,
koma pamene talandira, mudziwe Mulungu ali ndi njira yodalitsa.
jua Mungu ana njia ya kubariki. Mungu atusaidie sana.
Mulungu atithandize kwambiri.
Mungu ana njia ya kubariki mwanadamu.
Mulungu ali ndi njira zodalitsira zambiri.
Alibeba ile begi.
Adatenga chikwamacho,
Akakuwa analeta kila siku
amatenga tsiku lililonse
ugali na nyama,
sima ndi nyama, ndiye kuti kanido kali pomwepo kamkaka,
kopo ya nido anaweka pale. Na iko kwenye nyumba ya kupanga.
koma ali mnyumba yopanga lendi, akupanga lendi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mimi nikaondoka nikaenda kwenye injili.
Ndiye ine ndanyamuka kupita kukachita uthenga wabwino,
Na hapo alikuwa naomba, ni muombaji.
na Yesu amapemphera ndi wamchipinda cha mapemphero.
Niliporudi nilimwacha hapo kwenye nyumba ya kupanga kwenye mlima.
Nitabwerera ndamusiyabe pa nyumba yomweyo ya lentiyo.
Nikasema nenda chukua mavazi kule kwa ule baba.
Ndati akufunika ndipite ndikatenge zovala zina kwa bamboyo.
Kufika pale kanaambia mwene humu ashahama.
Kufika kumeneko akuti mwini wake amene amakhala mnyumba iyi adasamuka.
Nikasema alihamia wapi?
Kuti adasamukira ku
Alihamia huku chini, mjini hapo chini.
aku adapitira chauko pamusi pomwepa apa chapo, ndipo adagula malo pamenepo nyumba.
Na aisha nunua nyumba. Nikasema ametoa pesa wapi?
Ina ndalama adazitenga kuti?
Nikashuka nikafika kwenye hiyo karibu na barabara.
Ndatsika kupita kumene iye ali pafupi ndi msewu choncho.
Nikamwambia unabeba na begi langu huku?
Namuza, ayiwe watenga chikwama changu chibweretsanso kuno?
Akaniambia siwezi nikaliacha.
Ino sindingasiye.
Wakati nilikupokea na Mungu akafungua baraka zake.
Pamene ndakulandira, Mulungu adatsekulanso makomo kapena madalitso wako.
Alipoibeba hapo akaendelea kufaidika.
Atangotenga chikwama kupititsa pamene, adapitirizabe kupeza bwino.
Akanunua maeneo yanaitwa Kuzoni.
Adanyamuka ndithu kupita chakwina kwake kuzoni, adapita ngakhale kuzoni kupita ndi chikwama chake.
Akaenda nayo mpaka kule Kuzoni. Nikamwambia huku ni mbali.
Iwe kumeko nkutali,
Akaniambia utakuwa nalipa bodaboda nikuje huku uje uchukue mavazi zako.
akuti uzilipira basi achina kabaza ukafika kumeneko.
Mpaka hivi niko mwake.
Mpaka na lero lino
Alinipokea kwa 2002.
adanilandira mu 2002.
Nikienda change naenda chukua nguo ndio naenda tena nabeba zingine ndio.
Nikafuna kusintha nilupita ukasintha kumeko kutengako zina kubwera nazo.
Leo ni tajiri.
Lero lino ndiwochita bwino.
Nafika Uvira.
Nikafika kuvira
Nakuta mwili viwanja vyake vya Uvira Kuzoni na anajua Kongo.
nikapeza ndithu malo osiyanasiyana kumeneko ake,
Alichukua kiwanja cha Kuzoni.
malo ake amene akukhalako kumeneko abwino.
Anaambia mchungaji, hapa nakupa tujenge kanisa.
Akuti abusa, pano ndikupatsa kuti timangepo church,
Banajenga hapo kanisa sikie tu.
kumange church pamenepopo. Yosapetsetsa ino
Wewe mwenyewe mtu kutoa na kwambia kutoka huko natia wewe.
ino amene simudziwa kupereka, ndikuwuzani mupereke, koma muona ngati
Mungu anibariki, atakubariki kunini yako.
Mulungu akudalitsani, akudalitsani kucha
Unalialia tu.
umangolilalira basi.
Unajua kuteka baraka?
Mukudziwa kutcherera madalitso.
Mungu anaulizana nani aliyenipa nikashindwa kumbariki?
Mulungu amati ndani amene adandipatsa ine sindampatse ndani?
Amen.
Amen.
Wewe fika Uvira atakwambia Chini ule mwingine tajiri kama ndo nani? Jalo anakimbizana na jalo.
Akuti akuthamangitsana ndi anthu.
Anaitwa kuona tajiri tuko naye kanisani kwetu. Amen.
Amen.
Na wao wige tabia ya wenzako, wenzako wanafanya kazi uvivu.
Anzako inu mudathawa, anzanu akupanga ntchito kumene kuviva.
Amen.
Amen.
Ndio maana mnaitanaka huyo ni mlozi. Kumbe yuko na toa yake, Mungu anaulipa.
Nkumanena anthu kuti auyu ndi mfiti pamene iyeyo akadutsa akamkhudzula.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Mtu anapaswa kuacha mulima maisha yake.
Zikufunika munthu asiye ndithu chikumbutso pa moyo wake chimene chidzapangitsa anthu adandaule akamayang'ana chikumbutso nkumadandaula.
Yenyewe utakufa watu wanalia. Wakiangalia wanalia. Lakini wewe ukufe leo hatutalia. Hakuna chochote.
Iwe ufe lero sitilira, tikumbukira kucha.
Ukifa leo mchungaji hata huzunika. Si ndio mchungaji?
Olo abusa sangachiteko chisoni ayi.
Hakuna jambo. Hakuna.
Palibe chanu chimene mudachitako.
Unapaswa kufa mpaka watu kanisa natikisa.
Zikufunika kufa mpaka na mpingo ugwedezeke.
Mpaka wanasema tungemfufua.
Mpaka anene kuti "Ah, koma kukadakhala kuthekera komudzutsa uyu."
Mungu atubariki.
Ambuye atidalitse.
Hiyo ndio kweli.
Ndezoona zimene kufunika tichite chinthu chimene chidzagwedeza wanthu pa dziko.
Tufanye kitu chenye kitatikisa wanadamu na mbingu. Chenye Mungu anasema kuna watu walimpenda.
Anthu kumanena kuti akoma zoonadi anthu amamukonda.
Unajua nani Dorcas angerudi hapo.
Mukudziwa Dorokasi akadabwerera ku.
Lakini juu ya ile mambo alikuwa anasaidia wajane, yatima na maskini.
Koma chifukwa cha zimene iye amachita zothandiza amasiye ndi osiyidwa,
Hakukuwa tena kusema.
sadalinso munthu adakhoza kulankhula.
Alipojikufia tu.
Adakungofa basi, adathera pomwepo.
Akafa hana tena muda wa kuongea.
Adalinso adalibe ngakhale mphamvu yolankhula.
Lakini kila mtu alienda na nguo.
Koma aliyense adatenga chovala chake.
Mungu angalia.
Ambuye taonani, ife amasiye onani, ndani adzatithandizanso ife?
Sisi wajane tuko hapa. Nani atatusaidia tena? Yatima nao tukasimama.
Akuti osiyidwa anthu adayimira.
Mungu, sisi yatima tutapona nini?
Ife kodi tidzapereka chani?
Alipomwona Petro, wote wakaenda kwa Petro.
Ataona Petro, wonse adapita kwa Petro.
Petro, angalia.
Akuti yang'anani,
Alikuwa anatusaidia huyu hapa Dorokasi.
akuti amatithandiza Dorokasi uyu, akoma wapita.
Ameenda. Petro naye akasema, ai machozi ya watu ndaipanguza.
Petro adati, ayi, tsono ine misozi iyi ndiyipukutani chani?
Akamwambia Mungu, wewe peke unaona.
Adati, Ambuye nokha mukuona, anthu awasakhala chete, tangobwezerezetsani anthu akhale chete.
Hawa watu hawatanyamaza. Urudisha tu mtu. Hawa watu wanyamaze. Amen.
Amen.
Ndio alienda akamwambia Tabita, amuka, watu wanalia.
Pamene adati, Tabita, udzuka, anthu akulira, bwera, anthu akulilirani.
Rudia watu wanakulilia. Hatutaweza kuwanyamazisha. Tabita njoo.
Ife sitikwanitsa kuwakhazika chete.
Tabita njoo.
Tabita, bwera, bwera, bwera Tabita.
Tabita njoo. Tabita ataamuka.
Iye adadzuka.
Shangilia Yesu.
Thokozani Yesu Khristu, lemani Yesu Khristu.
Amen.
Amen, amen.
Matendo yanafufua.
Machitidwe amadzutsa.
Patia mwenzako kunini yako wewe, mpe mkono.
Chani chako
Mwambie kunini yako wakulilie.
anthu adzakulirira ndi chani? Mpatseni.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Ambuye atidalitse.
Tunapaswa kumtafuta Mungu kwa roho na kwa moyo.
Zikufunika timusakesake Mulungu ndi kwa mzimu ndi choonadi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Simama tuombe Mungu.
Imirirani kuti tipemphere Mulungu.
Unajua ndio dakika watu wanatokeaga hapo hivi.
Ndikudziwa kuti ndiye nthawi imene anthu amachokera pamene.
Ni dakika hizi.
Kodi ndi nthawi yomweyi?
Ha? Bado. Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye
Anasema bado.
akuti ayi, sinakwane nthawi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu anapaswa kupenda mafundisho.
Munthu afunika azikhala wokonda.
Ukipenda mafundisho, unapenda kitu kizuri chenye kitakusaidia Mungu.
Ukakonda chiphunzitso, wakukonda chinthu chabwino chomwe chidzakuthandizani moyo wako.
Kwa sababu bila kupenda mafundisho
Chifukwa sukonda chiphunzitso, ayi, sudzawerenga iweyo.
hautaweza kusonga mbele. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Sudzaphunzitsidwa. Ah, dzina la Mulungu.
Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu.
Moyo wathu uli m'manja mwa Mulungu.
Amen.
Amen.
Maisha yetu tunapomtumikia Mungu ndio Mungu anatusikia.
Moyo wathu tikamamtumikira Mulungu ndi pamene Mulungu amamva.
Sasa nikwambie kitu.
Nde ndikuwuzeni kanthu kena.
Tunaanza siku ya tatu Jumatano
Tikuyamba ndithu Lachitatu mpaka na Lachisanu.
mpaka Alhamisi mpaka Ijumaa.
Lachisanu.
Ijumaa, Jumamosi, tunamaliza. Maana siku ya 4, siku ya 5 na siku ya posho ndio mwisho. Siku ya 5.
Lachitatu, Lachinayi, Lachisanu mpaka na Lachisanu ya.
Siku ya 5 ndio mwisho. Tuko na siku tutapambana.
Tili ndi masiku angati? Yeah.
Tutapambana mpaka kieleweke.
Tili pa
Kama tukiwa vizuri na Mungu, chawa hana mamlaka.
Ngati tikhala bwino ndi Mulungu, mfiti alibe mwayi ayi.
Ukisema tunatubu, tunajua kutoa, basi mbingu tunaenda.
Tikanena kuti talapa, tadziwa kupereka, basi kumwamba tikupita.
Ukitubu tu ukatoa, hakuna ingine dawa.
Kungolapa chabe nkupereka, palibe mankhwala ena.
Usijiulize kama nitaenda mbinguni.
Sadzifunse kuti kodi ine ndidzalowa kumwamba?
Wewe unajua kama nilitubu dhambi.
Inu ngati mudziwa kuti mudalapa tchimo, pitirizani kumperekera Mulungu wanu.
Endelea kumtolea Mungu wangu. Siku ya wamama tulitoaka sana.
Tsiku la azimayi tidapereka kwambiri.
Ile siku ya wamama, wewe mama ukukuwaka.
Tsiku la azimayi, Inuyo amayi kudalibe.
Unapenda kuchelewa chelewa.
Inu mumafuna kuchedwa, mmachedwa chedwa.
Tulianzia kwa mabati.
Tidayambira kumalata.
Tulitoa ile mabati ya bei bei.
Napereka ndithu malata ndithu amtengo wake.
Tulitoa ile mabati ya kama dolari 70 kama na ngapi. Ile libati moja liko kungapi vile?
Kodi malata amodzi ali pa mtengo wake?
Mlituambia libati moja ni ngapi? Dolari 70.
Akuti
130 ndio tulitoa. Mimi nilitoa bati, mwingine mama mwingine akatoa
130, 130. Wina adapereka, inenso ndinapereka
110 13.
130.
Leo tunatoka wamama wote muwele kale wale mama wenyewe kukua watoe.
Azimayi amene sadapereke nthawi chakalero apereke.
Paka kilewa. Wamama mupo.
Kodi azimayi mulipo?
Mtaniangusha.
Kodi mundigwetsa?
Mtaniangusha.
Simungandigwetse.
Sibasha sema kama mnakoka wagumu kutubu.
Anena kuti ayi, inu mumakhala ovuta kulapa eh.
Sasa na kwa sasa mjipiganie.
Ndiye inunso mulimbane nako tsono.
Mungu alishasema kama mko na mioyo migumu,
Mulungu akanena kuti inu muli ndi mitima yowuma, inu ofunika mulimbane nako.
mjipiganie, muwashinde, tukawashinde wa baba.
Ife tigonjetse kapena tiwapose azibambo.
Sisi tutaanza toa kushinda wa nani?
Tiyamba kupereka kuposana azibambo.
Baba. Hivi tushaanza baba wayaanza tukawashinda.
Panopa ife tidapereka koma ndiye kuti tayamba koma azibambo sanayambe.
Tukashinda na wavijana. Vijana.
Tiposanso achinyamata.
Nasubiri siku yao wanialike niende kwa vijana.
Niudikira tsiku lawo kuti ndipite kuchinyamata.
Tupambanie humo humo na vijana wa vijana.
Tikalimbane komweko.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Tufunge neno moja lenyewe linasema katika Matendo ya Mitume 2:17.
Machitidwe Atumwi 2:17.
Tufunge na hiyo neno la Mungu.
Titseke ndi mawu amenewo.
Neno la Mungu nasemaje?
Mawu a Mulungu akuti chani?
Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na mstari wa 17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu.
Itakuwa siku za mwisho.
Akuti idzakhala masiku omaliza.
Asema Mungu,
Asema
Atero Yehova, atero Yehova.
Mungu.
nitawamwagia watu wote roho yangu,
Nitamwaga roho yangu juu ya kila mtu.
Akuti ndidzakwanitsa kumwaza ndithu mzimu wanga kwa wina aliyense.
Wewe unasemaka ulotaki. Lakini Mungu alisema atamwaga roho kwa kila mtu.
na wana wenu na binti zenu watatabiri,
Wana wenu na binti watafanya nini?
Ana anu ndi akazi anu akuti adzanenera.
Watafanya je? Wabinti na wakaka msimame mnipepee hivi. Msimame. Wabinti na wakaka.
Imirira.
Wakaka na wabinti.
Anyamata ndi atsikana.
Msimame hivyo.
Anyamata.
Kanisa yote. Msimame hivyo hivyo.
Mpingo wonse, mpingo wonse, imirira, imirira, imirira.
Msimame. Msimame siamwambia mkae.
Musakhale pansi, imirira.
Hivyo hivyo msimame.
Mukhale choyimirira momwemo.
Maana hii kanisa.
Kusonyeza kuti mpingo uno, amen, mpingo uno ndi wachinyamata.
Amen. Hii kanisa ni ya vijana. Kanisa ni
Mpingo ni wacha wachinyamata.
kanisa ni ya wanani? Kwa hiyo mkae hivyo hivyo, msikae.
Mukhale choncho momwemo, osakhala pansi.
Soma dada.
Werengani.
Wewe uko mbali sasa ndio.
na vijana wenu wataona maono,
Njoo hapa, wewe njoo hapa.
Tasenderani chakuno, muli kutali kumene.
Somea habari.
Muwerengere amenewo.
Angalia kule.
Muyang'ane uko kwa chinyamatako, muyang'ane kumene.
Msikie baba na vijana
Mumvere inu atsikana ndi anyamata.
na wamama.
na vijana wenu wataona maono,
Twende. Wanani wataona maono?
Ndani amene adzaona masomphenya?
Vijana mtafanya je?
Achinyamata mudzachita chiyani?
Leo tuna jengo.
Lero lino tili ndi mamangidwe.
Tuko na jengo pale la ghorofa.
Tili ndi mamangidwe apo pamenepo upstairs.
Mshaona maono? Msiseme vya uongo na msikae chini.
Osanena bodza, osakhala pansi, iwe.
Tuko na jengo la ghorofa.
Tili ndi mamangidwe upstairs pamenepo.
Mshaona maono?
Kodi masomphenya mudaona inu?
Tutapambana siku yenu.
Tsiku lanu tilubwera zikufunika muda muone cha eya masomphenya.
Mnabidi mfanye nini? Muone nini? Kama utaona maono wewe ni wa shetani.
Ngati simuona masomphenya iwe ndi wa Satana iwe.
Mnanielewa? Kwa Vijana wataona maono.
Achinyamata adzaona masomphenya.
Au wababa wangapi watasinzia walote?
Azibambo akhala akugona kulota.
Yeye kijana aishaona maono.
Mnyamata ndekuti akuona masomphenya tsopano.
Mnanielewa?
Amen.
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 Hao wamama na wababa wangapi watasinzia walote?
Azimayi ndi azibambo adzakhala akugona tulo akulota maloto, koma mnyamata
Lakini kijana ataona live.
akuona za nthawi yomweyo live.
Ndio akili yako ipanue. Kama mkae chini.
Funi ngokweza khala pansi,
Soma dada.
Na wazee wenu wataota ndoto.
werenga.
Na wazee wafanye nini?
Akuluakulu adzakhala akulota maloto.
Kwenye mimi nitalala nikaote ndoto.
Ine pamene ndikagone ndikakhale ndikulota maloto.
Na wewe ushaona maono.
Inu ndekuti mukuona masomphenya, ndekuti inu mwatsogolatu, mwandipyolera.
Tunanitangulia. Mungu atubariki sana.
Ambuye atidalitse.
Twende soma.
Pitiriza.
18. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Wende sasa ukae chini dada.
Tapitani mukakhale pansi.
Na siku hiyo nitamwaga roho yangu juu ya watumishi wangu, wanawake kwa wanaume kwa wanawake,
Ndipo tsiku limene akuti ine ndidzafalitsa mzimu wanga chifukwa cha atumiki anga, akuti amuna kwa akazi nawonso adzanenera.
na watatabiri. Hapa niko natabiri.
Panopa ndikunenera.
Haujanikubali kama natabiri?
Kodi simunavomereza kuti ndikunenera?
Si Biblia ndio inasema, na siku hiyo nitamwagia roho yangu juu ya watumishi wangu, wanaume kwa wanawake, nao
Kodi Baibulo yamba likunena? Tsiku limenelo ndidzafalitsa mzimu wanga chifukwa cha atumiki anga, amuna ngakhale kwa akazi, ndipo
watatabiri. Hapo natabiri.
adzanenera. Pano ndikunenera.
Amen.
Amen.
Natabiri.
Ndikunenera.
Ya kwanza nikwambia ujue kutubu.
Ndikuwuzeni za kulapa.
Ya pili nikakwambia ujue kumtolea Mungu.
Chachiwiri, mudziwe kupereka kwa Mulungu,
Na Mungu ataendelea kukubariki.
ndipo Mulungu adzapitiriza kukudalitsani, ndipo mudzakhala ndi madalitso ochuluka pa moyo wanu, ndipo simudzafa msanga, chifukwa inu ndinu ofunikira, ndinu ofunikira.
Na utakuwa na baraka nyingi maisha yako. Na hutakufa haraka. Kwa sababu wewe ni muhimu. Uko muhimu. Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Ndio maana tunapenda kufundisha watu.
Chifukwa chake tiyenera tiwaphunzitse wanthu, tisiye uchimo.
Tuache dhambi. Wa vijana muache kubebesha mamimba.
Achinyamata, musiye kupatsana mimba, muone masomphenya.
Muone maono. Muache kubeba mamimba za mitaani.
Musiye kutenga mimba, muziona masomphenya.
Muone maono. Tunaelewana?
Zumveka?
Ukiona maono wewe kijana,
Mukangoona masomphenya inu achinyamata, ngati uli mtsikana,
kama uko ndani, Mungu ataleta ka kijana kazuri.
Mulungu adzabweretsa kanyamata kabwino.
Amen.
Amen.
Ukivumilia wewe kaka,
Ukangopirira iwe mnyamata,
Mungu atakuletea mrembo mwanamke.
Mulungu adzakubweretsani kokongola katsikana.
Unajua kuna watu wanaoa vibaya.
Mukudziwa kuti alipo wena wamakwatira mulakwika, iye ndi wokuda akukwatira wokuda mnzake,
Yeye ni mweusi, anaoa mwingine mweusi. Sasa wanazaa watoto weusi.
akukabereka wana.
Amen.
Amen.
Lakini ukitulia,
Koma ukafatsa adzakubweretserani kokongola.
Mungu atakuletea mrembo. Ukiona maono mazuri ya kanisa.
Ukaona masomphenya abwino ampingo.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Simama tuombe Mungu, simama.
Basi imirirani tipemphe Mulungu.
Chinsinsi.
Tunaimba anaweza.
Timba amakwanitsa.
Uko na dhambi unakuwa na itubu inakurudilia.
Uli ndi tchimo, ukalapa limabwereranso, umayimbiranso.
Leo utamwambia Mungu,
Iwe umuza Mulungu,
unitoe kwenye vifungo vya dhambi.
Unditaye ndithu, undichotse Ambuye kumatemberero a uchimo.
Nataka niwe huru, niache uzinzi, niache uchawi, niwe huru, niwe na moyo wa kufunguliwa,
Matemberero a uchimo. Ndikufuna nditakhala womasuka. Ndisiye chigololo. Ndisiye ufiti. Ndikhale womasuka. Ndikhale ndi mtima koma womasuka.
ili unibariki.
Koma mundidalitse.
Tunaimba anaweza.
Tikuyimba.
Anaweza, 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 asubuhi, anaweza, saa 6, anaweza. Anaweza,
Tufuna tichite chinthu china chake.
Juu Mungu alisema kuna watu wanataka awatoe kwenye hii kambi.
Chifukwa Mulungu anati Akuti pali anthu ena amene Mulungu afuna awachotse mkambi.
Mwambie Mungu na mimi niko ndani.
Akuti ine muuzeni Mulungu kuti inenso ndili momwemo.
Kiafisha watano
Kenako wa namba 5
na mimi niwe mwa wale wenyewe watakuwa.
Ineyo ndikhale mmodzi wa amene ndiyitana.
Sasa tunataka kwanza tufanye hivi.
Kufuna tiyambe tsopano.
Tuanze kutubu dhambi kwanza.
Tiyambe kulapa tchimo choyamba.
Kabla tuanze kuombea mahitaji tutubu kwanza dhambi.
Tisanayambe kupempherera zofuna, tiyambe kulapa tchimo.
Si ndio? Tunauliza kwanza katika mkutano kuna watu wenyewe hawajawahi batizwa kwa maji mengi.
Tufunsa kaye msonkhano, kodi alipo wina amene sanabatizike madzi?
Hilo ndio la kwanza.
Ndiye chinthu choyamba chimene.
Kama hujabatizwa kwa maji mengi, maombi yako Mungu yako yanapeperuka.
Ngati usanabatizidwe madzi ochuluka, iweyo ndi moyo wako umakhala Sunafe naye Yesu pamodzi, ndipo sunauke naye pamodzi Yesu.
Hauyakufa na Kristo. Na hauyafufuka na Kristo. Tunaanzia kwanza kuwale.
Tuyambira kwa inuyo.
Nani aweke mkono juu ili wakuombee msamaha?
Ayike manja ake pamwamba amene sanabatizike, amene sanabatizike madzi ambiri.
Mwenye hajawahi batizwa kwa maji mengi. Sawa?
Tchimo wachigololo, kaya kutaya mimba,
Ukatoa mimba, ukaloga, ukaua,
nkulodzedwa, kupha,
ukatafute bachungaji.
ndi bwino ufunefune pale mazibishopu mazibusa.
Utakayemuona utubu,
Ukamuona ulape,
mwambie bishop akuombee sala ya toba.
ndiye umuuze chimene chachitika pa iwe.
Tunataka Mungu atende jambo kwa hii kambi.
Kuna Mulungu achite china chake mu nthawi imeneyo.
Tunataka Mungu angurume.
Kuna Mulungu afuule ndithu.
Hao waliosimama hapa
Awo amene ayima pano afuna apemphereredwe chikhululuko.
wanataka waombee msamaha. Usiishi miaka bila kubatizwa.
Musakhale zaka mpakana osabatizidwa iya.
Hatutakuombea hivi hivi.
Ife sitikupemphererani chonchichonchi iya.
Nani anapenda kubatizwa sasa?
Ngati wina alufuna ubatizidwa pompano chifukwa choti wapempha chikhululuko,
Ili bapita wanamuombea msamaha. Nani anapenda kubatizwa?
ndani afuna atabatizika mofulumira msangamsanga?
Nani anapenda kubatizwa? Hivi mnasogelea, si ndio?
Pano simabwera poyera.
Mnataka mubatizwe?
Mufuna mubatizidwe?
Ha?
Eh?
Inue mkono, inua mkono kama
Eh?
Inua mkono hivi.
kubatizwa.
Kweza dzanja iwe amene ufuna utabatizidwa. Hehe.
Nainua kwa woga.
Kodi mukweza mwa mantha
Hii ni maisha yenu ya kesho.
Moyo wanu wa mawa ndi umene Satana akumanga wanthu.
Shetani amefunga watu. Hii ndio siri ya kubarikiwa.
Chinsinsi chodalitsika ndiye chimenechi.
Mimi nilibatizwa nikiwa na miaka 12.
Ine ndabatizika pa 12 zaka zakubadwa.
Na ndio maana mchawi hakuniweza kwa
Chifukwa chake mfiti sangakwanitse pa ine.
Nakutana mtu amezeeka mpaka na mahindi hajabatizwa.
Ukapezeka kuti munthu wakalamba imvi zabwera asanabatizike.
Karibu baba.
Fikani abusa.
Tunaenda kuomba Mungu. Naamini kwamba ndani ya moyo wenu tayari umeshamkubali Yesu Kristo. Tayari mmeshamkubali Yesu Kristo. Kwa hiyo tutakwenda kuomba maombi ya toba pamoja. Mtanifuata neno mfupi tu, alafu tutakwenda kuomba pamoja. Mtanifuata kwa sauti hii. Tutasema, Baba Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Nimesikia neno lako, unisamehe. Unisamehe, uoshe makosa yangu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Vuta jina langu katika vitabu vya hukumu. Amen. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, ikiwa umekuja duniani ni kwa ajili ya kuweza kuwaokoa wale ambao Bwana wametoka katika mapenzi yako.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa kazi kubwa. Umekuja duniani kutafuta kilichopotea Bwana, na ulipofanya kazi, ulipomaliza, ukaagiza mitume ya kwamba waenende ulimwenguni kote wakatangaze Injili, na yeyote atakayeamini abatiziwe.
Baba, tunaomba kwa ajili yao ambao wamesimama, wamekubali neno lako, wameamini neno lako. Baba, uwasamehe.
Na hao wamekubali, wamepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao.
Baba, ufute kila dhambi ya kila aina, laana za kila aina, mikosi ya kila aina, Bwana uyafute katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, Paulo amesema kwamba ya kale yamepita, sasa ni maisha mapya.
Acha Bwana uwafanye kuwa viumbe vipya katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, andika maisha yao kwenye kitabu cha uzima, makosa ya zamani yapite na wakati.
Asante Yesu kwa sababu utawafungua, utawafungua, utawafungua kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo itawawasha na kuwatakasa na kuwafanya upya.
Utawafungua katika kila hewa mbaya ambao shetani amewakalia, amewasumbua.
Tangu sasa ni viumbe vipya, bali mtatembea juu ya neema, chini ya neema ya ukombozi wa Yesu.
Bwana, ninawainua mikononi mwako, uwawoshe mara tena.
Asante kwa wema wako, asante kwa ukombozi.
Acha wasikie kwamba wamefunguliwa katika kila kifungo katika jina la Yesu Kristo.
Wape ujasiri na uamuzi ambao wametoa wa kuleta ukombozi kwa maisha yao.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi katika maisha yao, waze kuwaongoza tangia leo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Asante kwa sababu utaendelea kutenda. Asante Mungu kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla mama hajaendelea, kuna kitu nilikoseshwa amani, gisi nimepata microphone na mimi niprofite. Katika hali ya kumjengea Mungu na kumtolea Mungu, hatuwezi acha kumtolea Mungu kwa sababu kila siku tunakula na kila siku tunahitaji Mungu atusaidie. Lakini sisi tunapomtolea Mungu tunahesabu, nilitoaka kwa gari, nikatoa kwa umeme, nikatoa kwa hivi, lakini kila leo tunahitaji Mungu atusaidie. Mungu aturumie. Kwa hiyo kivyangu nyumbani sina kitu, lakini nimenunua TV hapa nyuma nyuma. Tulikuwa na kiongozi Pierre, nilinunua kwa mzungu Lilongwe, ingali Na nilinunua kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia. Na nikaona kwamba itawasaidia, lakini naona mtu ambaye wa kusaidia watoto na kuwafurahisha sio TV. Hiyo TV kwa ajili ya majengo, kwa ajili ya manjanja. Leo wende waikamate ni plasma, ingali yote ni ya watoto wangu, lakini Mungu awe furaha kwa watoto wangu.
Amen.
Ile TV ende kwa majengo.
Amen. Amen.
Pia niliwanunulia na sabufa watoto wangu, ile TV na sabufa yote ngali vyote viko na marimote, na TV na sabufa walichukue wauzishe kwa ajili ya manjanja.
Basi mwachidule akupereka.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Manja, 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 manja. Wapereka TV komanso sabufa chifukwa cha ntchito ya Mulungu.
Amen. Unaona wamama?
Azimayi, azimayi, azibambo, azibambo ayamba moto tsopano pa.
Wamama. Wababa wanakuja moto. Hatutaki watushinde.
Ife sitikufuna atiposeya.
Wanaanza toa na mativi za watoto.
Ayamba kupereka ngakhale ma TV.
Wababiana ndio tutakuja kuandika nani walipataka vingi.
Achinyamata tilemba kuti tidziwe ndani amene wapeza zambiri.
Jina la Bwana. Na wewe baba yangu.
Ndi abamboso pomwepo.
Amen. Asante.
Akuti samadziwa kuti mudagula ndalama zingati.
Niliangalia value yake. Naweza kwa
250.
sabufa iko kuna
Sabufa ili pa 90. 250 plus 90 340. Trosa karanzi.
Hizo pesa namba ya mchungaji.
Mpiga makofi.
Amen.
Mungu akubariki. Kidogo.
Chaching'ono.
Kidogo nilitaka. Kidogo nilitaka hata huyo.
Basi ali phokoso. Phokoso.
Kidogo nitaka uita mtu.
Pang'ono ng'ono ng'ono ndakaitana munthu.
Nani atagomboa hii TV?
Ndani amene afuna awombole TV?
Kidogo. Nilikuwa najiuliza Mungu.
Nimadzifunsa Mulungu.
Baba Mungu akubariki.
Ambuye akudalitseni.
Mchungaji, tunapaswa kupambana.
Abusa.
Amen.
Amen.
Maanake wao kuuma. Nilikuwa kidogo, nilikuwa nataka taja mtu ambie hivi wewe ulete hizo pesa za TV.
Pang'ono ng'ono niyambe kuitana munthu kuti iwe ubwerese ndalama zimenezo zowombola.
Baba apokee hizo baraka. Kwa sababu kuna mtu nitaka mseme, ningemsema shuka hapa bila kumsema.
Tenga madalitso amenewo. Na
Juu nasikia inaniuma.
napa zikundipweteka.
Nilikwambia tutafanya sadaka yenye itagusa Mungu.
Ndimati tipereka chopereka imene ikhudza Mulungu.
Mpaka uhakikishe jina lako wanaliandika pale.
Mawa ndikucha dzina lako likupezeka pamene paja.
Na mbingu na Ulaya naenda na mbingu na.
Kulaya upita kulaya, kumwambaso upita.
Mpaka tuache mulima mu Malawi.
Oh, Yesu Kristo.
Mpaka mu Malawi mubakie mulima.
Akuti pangani mu Malawi mukhalire chikumbutso.
Mtakuwa mnadanganya ngo bazungu watakuja kuwajengea.
Osamanamizidwa kuti azungu abwera kudza kukulirani.
Hakuna wazungu watatujengea.
Zosatheka. Kulibe.
Walituachaka umasikini.
Adatisiya ifeyo tili amphawi.
Walikuwa wanakuja wanatutolea manguo na wanatujengea. Kumbe wanatuleta baraka.
Amabwera kutipatsa tizovala kumatilembera. Iwe nkumatenga mdalitso.
Leo watu wa Yesu tushakafunguka.
Lero ife tidatsekuka mitu.
Tushajua kama kutoa ndio kubarikiwe.
Tidadziwa kuti kupereka kumene kumadalitsa.
Mtoe mawazo napata mzungu atanisamini. Akode kwa jina.
Muchotse maganizo kuti ine ndapeza mzungu andithandiza. Chotsani maganizo amenewo.
Ndio maana na kwao kuna jengo.
Nchifukwa chake kulumangidwa kumeneko.
Wewe unabaki maskini kulomba lomba tu.
Iwe wangokhalira kupemphapempha basi.
Mungu atusaidie.
Mulungu atithandize.
Mungu abariki huyu mwenye alitoa hizi pesa za
Mulungu akudalitseni abambo amene mwawombola TV imene.
jina la Bwana barikiwe.
Ambuye akudalitseni.
Tunaomba kwanza msamaha. Una uwezo utatoa nini?
Tipemphe chikhululukiro.
Tunaanza Jumatatu, Jumatano, maana siku ya tatu na siku ya nne, siku ya tano mpaka siku ya Jumapili.
Mudziganizire kuti mupereka chani. Kuyamba Lachitatu, Lachinayi, Lachisanu.
Uwaze mroho yako. Bale mama munione.
Muganize mu mtima mwanu. Ngati ndinu munipeze.
Kama hutaki kubarikiwa upendo wache.
Ngati sufuna kudalitsika musiye, palibe vuto.
Niko nasubiri mama kiongozi anipe hesabu ya vitu mabati mangapi tulipata ile siku.
Ndudikira amayi andipase chiwerengero kuti kodi ndi malata angati amene tidapereka mu tsiku limenelo.
Sisi mabati yetu haitaenda kuvyuma. Mabati yetu baba haitaenda kuvyuma.
Malata athu sapita kuuje.
Niliambia mama mtakuwa na linjanja yako, nilikuwa na linjanja yangu ili hapa.
Ukayang'ana ili lata langa ili.
Ndio niliwaambia wale mama akafurahi.
Ninawuzazo adasangalala azimayi.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Amen. Tunaomba sasa msamaha, si ndio?
Tipemphe chikhululuko.
Mbele tukumbushe Mungu kidogo, tunaomba msamaha.
Tikumbutse Mulungu china chake.
Siku ya tatu tunaanza maombezi.
Lachitatu toyamba zimene.
Tunahubiri, tunaombea.
Lalikira, kupempherera, kulapa mpakana zimvetsetseke mu wiki imene.
Tunatubu, tunaomba. Mpaka kieleweke kwa hii wiki. Tuambie kwanza mchungaji, bishop atuombee msamaha.
Timuuze a bishop atipempherere chikhululuko.
Ukisikia kama kuna dhambi,
Udzimve kuti uli ndi tchimo,
ona bishop ama mchungaji ama mzee wa kanisa, pastor, yoyote utasikia.
onani a bishop kapena a reverend kaya ndi abusa, wina aliyense.
Amen.
Amen.
Sasa watumishi wote wanastahili kutubisha watu.
Kodi azitumiki onsewa se akuyenera kutero?
Pende muone mwala baba.
Mukafuna taonani mazibusa amenewa, maziphunzitsi,
Umwambie mimi nilifanyaka 1 2 3.
mumuuze ine ndachita ichi ichi ichi, akupempherera.
Atakuambia sala ya toba. Na mtumishi anasemaka hivi.
Ndipo mtumiki amanena kuti
Kama mtu anatubu dhambi kwako,
ngati munthu walapa tchimo kwa iye,
usisemake.
usabenthule olo pang'ono, ngakhale ukhale ndi mzako kwambiri.
Hata uwe na rafiki. Ule mtu alikuja akaleta maji ukayapanguza.
Ayi, munthu wabweretsa nyasi, iwe nkuyamba kukukukuku, ngakhale mkazi wako akuti ukangolankhula, mtumiki ameneyo kulibe zopita kumwamba.
Uwezo kuambia hata mke wako. Anakuambia ukisema tu ule mtumishi hawezi enda mbinguni. Inakuwa siri yake na aliyetubu na Mungu.
Imakhala chinsinsi cha iye ndi uyo amene walapa ndi Mulungu. Anthu atatu, mundimvetsetsa?
Unanielewa? Ndio inakuwa siri ya wanani?
Imakhala chinsinsi chada
Ndio watumishi wa Mungu, ni siri za Mungu.
ndiye azitumiki a Mulungu amenewo.
Weka mkono juu kuombea msamaha.
Kwezani dzanja kuti apempherere chikhululuko.
Tunamsihi Baba Bishop tena na mchungaji mtusaidie.
Abishop mwalandiridwanso.
Ukisikia kuna dhambi utatubu kinywa, tafuta watumishi. Karibu baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaendelea kushuka mbele za uso wako.
Mungu mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, umeacha kiti cha enzi, umeacha utukufu, umevaa mwili wa dhambi ili sisi wadhaifu tupate heshima.
Tunawainua hawa ambao Bwana umepandisha mikono. Baba, tunaomba wakubali Baba, uwaoshe makosa yao.
Mungu mtakatifu, msalabani Yesu Mungu mtakatifu, umetoa maji na damu kwa ajili ya kusafisha.
Hawa unajua yale wameyatenda ndani ya roho zao Bwana, unapajua, unajua matendo yote Bwana, kwa sababu mtumishi wako Bwana Samueli wakati aliponena kwa mtumishi wako Daudi, yeye alitazama macho ya nyama, lakini ukamwambia ya kwamba wewe unatazama ndani ya moyo.
Yesu, wewe ni mwaminifu. Neno lako limesema katika Isaya 1:18 ya kwamba njooni na tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu, nitaziosha, nitazisafisha.
Na ndiyo maana hawa wote ambao Bwana wamepandisha mikono, tunawaombea msamaha sawasawa na makosa na dhambi ambazo Bwana wamezitenda.
Tuko kwenye kisima cha neema, kisima chenye damu ya Yesu Kristo. Hakuna dhambi usiyosafisha, hakuna dhambi usiyosamehe, hakuna dhambi usiyotupilia mbali.
Bwana uwasamehe, Bwana uwasamehe, Bwana uwasamehe, uwakubali mara tena, uwafanye watakatifu wako Bwana, uwaoshe makosa na dhambi, uwakubali mchana wa leo, hata wajisikia ya kwamba Bwana wamefunguliwa.
Ndio maana tumesimama kama wakilishi wako kunyosha mkono wa neema, mkono wa kuosha, mkono wa kuvuta dhambi. Acha kila mguu uliofika mahali hapa, acha kila mmoja ambaye amefika mahali hapa apate neema ya msamaha, apate neema ya ufungulivu.
Bwana wasaidie wapate kusamehewa, wapate kuhurumiwa na wewe Bwana.
Fungua, fungua. Wengine wana mioyo migumu, Yesu, waumbie mioyo ya nyama ili wajue kujuta, wajue kutengeneza, kwa sababu kuna mengine yanahitaji kuongea, kuna mengine yanahitaji kukiri.
Asante Yesu Kristo, kwa sababu unawatembelea mara tena. Roho wako Bwana atawaongoza, Roho wako Bwana tawavitia nguvu, Roho wako Bwana tazidi kuwa pamoja na wao, uwaheshimishe Bwana, achilia mkono wako wa nguvu Bwana, uwalinde, uwasamehe Bwana, uwasamehe, uwasamehe, uwakubali mara tena Yesu Kristo.
Umbia wana wako mioyo ya nyama, isiwe mioyo migumu ya mawe. Yesu, gusa mioyo. Yesu Mungu mtakatifu, upenye na ukate kamba inayofunga watu, dhambi za miaka, dhambi za miezi, acha wana wako wafunguliwe.
Wewe ambaye ni Mungu, wewe ni Mungu ambaye unatazama ya ndani Bwana, na wasamehe watu.
Wewe ni Mungu. Safisha kanisa, safisha kanisa, safisha kanisa.
Futa kila kosa, dhambi, kila hatua yoyote ile Bwana wewe ulitenda Bwana ipate kusamehewa.
Kanisa ni mahali patakatifu. Acha damu yako Yesu Kristo imemwagika msalabani, ioshe kanisa.
Asante kwa sababu tazidi kuwa Mungu katika maisha yao Bwana, tawaosha Bwana, acha mkono wako nguvu Mungu uwasaidie, uwawezeshe Bwana, wasimame imara mbele za uso wako, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye umetuita katika utakatifu, na ndiyo maana Bwana tunawaweka katika mikono yako Yesu Kristo.
Kanisa ni bibi harusi ambaye anatakiwa kuwa kwenye kanzu nyeupe. Safisha kanzu la bibi harusi ambaye ni kanisa lako. Shetani amewapeleka wengi, lakini siku ya leo damu yako ioshe, damu yako isafishe, damu yako irejeshe mara tena, damu yako itupatanishe na neema yako.
Tunaomba kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Tunataka tuimbe kidogo tumkumbushe Mungu kwa hili jambo alisema.
Tifuna tiyimbe pang'ono timkumbutse Mulungu pa mawu amene Mulungu adanena.
Na sisi tena mjue kutubu.
Tanena kuti mudziwe kulapa.
Baba, niliona mnachomoka mnatubu sana. Mwende mtubu, Mungu afanye kitu kwenu.
Azibambo mumalapa kwambiri, zifunika mupitenso mulape.
Kama unajua ulizini kwa kugusa dawa ukaenda kwa kienyeji, kawaone watumishi.
Ngati mukudziwa kuti munachita chigololo, kupita kukakhudza mankhwala, kupita kwa sing'anga, ni bwino muone azitumiki.
Niliona wababa walitoka wengi wakaona watumishi. Nikaona wamama wanazubazuba.
Ndinaona azimayi akuchedwachedwa kunyalanyaza.
Mfanye haraka baraka zenu zije, mtoe dhambi.
Muchite msangamsanga kuti madalitso anu abwerenso kwa Mulungu.
Tupande degere kidogo tu Pande vyeo.
Kuti tikwere pang'ono.
Tuimbe kidogo, tuombe juu ya hitaji moja.
Tikwere pang'ono cholinga tipempherere chofupa kuti Mulungu atikumbukire monga kukumbukiranso ena,
Sema Mungu akukumbuka wenye atakumbuka. Bakiandika wengine pale na wewe jina lako.
kuti dzina lanu nanunso lilembedwe pamenepo.
Kama uyapata stati, kama uyawaitwa Mungu na akukumbuke.
Kaya sunapeze stati, upezeke pamenepo.
Kuna muji umeandaliwa. Twende. Uhitaji. Pandisha mawazo.
Kwezani mawu anu,
Pandisha mawazo.
kwezani ngakhale malingaliro anu.
Yesu mwenyewe. Kuna mji, kuna mji umeandaliwa. Amen.
Amen.
Mwambie Mungu, nipe umuji wa Ulaya lakini nipe wa mbinguni.
Mumuze Mulungu, ndipatseni mzinda umenewo.
Niko naandaa mji wa kwenda Ulaya lakini kuna mji mwingine.
Ndikufunafuna mzinda wa ku Ulaya, koma pali mzinda wina. Ndithandizeni, mundithandize ndifike kumeneko.
Unisaidie nifike kule. Naweza nikawa msaada kwa kanisa.
Mwina ndikhoza kukhala thandizo pa mpingo,
Naweza nikawa msaada kwa yatima na wajane.
mwina ndikhoza kukhala thandizo pa amasiye ndi osiyidwa.
Uweke nadhiri za hivyo.
Muyike ndithu nkhokwe yanu kumwamba kumbali imeneyo kuti tipemphere Mulungu.
Ili tuombe Mungu. Na ukiweka usisahau siku utafika.
Ndipo mukayika zimenezo musayiwale mukapita kumeneko.
Mwambie Mungu, nisaidie nifike kule mwa zile nchi za wazungu.
Ndithandizeni Ambuye kuti ndikafike nanenso.
Naweza nikakujengea makanisa.
Ndikhoza kukumangirani ngakhale matchalichi,
Naweza nikabariki, naweza nikasaidia yatima na mjane na maskini.
ndikhoza kuthandizanso amasiye ndi osiyidwa.
Nina kupenda, nina kupenda, sina mwingine ila wewe Bwana. Sina mwingine ila wewe Bwana. Ninakupenda, piga mikono. Sina mwingine ila wewe.
Iwe zikufunika ukweli kuti timpemphe Mulungu.
ili nikuombee Mungu. Nina kupenda, nina kupenda, sina mwingine ila wewe Bwana, sina mwingine ila wewe Bwana, ninakupenda Yesu wangu, wangu wewe, Mungu wewe, mwingine ila wewe, sina. Acha vidali, acha vidali, acha vidali, unatuvuruga.
Siyani, siyani.
Nina kupenda, acha kupiga ngoma. Nina kupenda, nina kupenda Yesu we, sina mwingine ila wewe Bwana. Yatima, sina mwingine ila wewe Bwana. Ninakupenda Bwana, sina ndugu, sina rafiki, watu wamenichoka, sina mwingine ila wewe, sina mwingine. Unawaza una mwingine kwenye UN hapo, nawaza sina mwingine, hauna mtu wa kukutetea kule. Piga ngoma, piga. Nina kupenda, nina kupenda katika injili yangu, sina mwingine wa kunisaidia katika maisha yangu mimi, sina mwingine wa kunibeba. Ninakupenda Yesu, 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 Yesu. Oh, sina mwingine ila wewe, ila wewe, sina mwingine mimi, ila wewe, sina mwingine, sina mwingine ila wewe, ye Bwana. Weka mkono juu. Baba, tunakuomba mbele ya macho yako.
Takweza manja. Yesu.
Watoto wako wameombewa msamaha. Na mimi kuna neno lilizungumza. Uniambia kuna watu wako wagumu kutubu. Kaniambia kuna wengine wako wepesi kutubu. Lakini watatubu. Kasema neno la pili, kama hao watu nataka niafishe watu na uwaombea. Niwaweke na waondoke watoke mwa hii nchi. Ninaomba mimi mo chini sana. Ukubali huyu anayetesekea humu. Huyu hajapata na kitambulisho cha kuishi hapa. Huyu mwenyewe alipata kitambulisho lakini hajawahi itwa. Huyu aliyeitwa bakafunga tena mlango. Huyu alikunywa hata dawa hakuondoka. Huyu alikosa hata na nchi. Huyu maisha yake yako hatarini. Bali muita watampa nchi, hayapata nchi. Bakamwambia utakuja kusinye, hajawahi saini. Lakini Mungu, hawa watu wote unawaona. Na wewe Mungu si muongo. Wauko muongo, waongo wote utawabeba na jehanamu. Wewe uliniambia kuna watu utawafishia hapa. Kuna watu watakuta mazina zao wamebandika. Hawa ni kanisa wasikose. Hawa wawe ndani kwa sababu wanajenga kanisa. Angalia kwenye kanisa linakuwa linafikia kwenye mabati na vyuma. Wameshajitahidi. Walipe! Walipe!
Wajenge makanisa. Wajenge makanisa. Unaona nje inahitajika bapanue makanisa. Bishop apanuke mpaka Malawi yote. Hii dini izunguke, haitaenda bila pesa. Beba hawa, peleka hawa, waende huko ukawape moyo wa kukumbuka kama Malawi inahitaji kujengwa makanisa kila mkoa, kila rejo inahitaji kanisa itembee. Adonai aende mbali. Ndio maana hawa waende. Waende, tunawabeba kimaombi, tunawapeleka. Waende, waende Bwana. Waende Yesu Kristo. Waende, angalia wanatoa hata matiti za watoto. Angalia baba, angalia. Angalia huyu baba mwenye alisema mimi hapa narudisha hii pesa za TV. Angalia! Mpaka watu wako wako mbele zako. Baba, fungua milango wa watu waende. Nikawape moyo kukumbuka kama wameacha Malawi kanisa. Ya. Kanisa hili lingali tu Malawi halijapanuka manchi mengine. Kuna wengine walikuwa wanatuita wakiwa Tanzania wakasema mtuunganishe na hiyo kanisa ya Adonai. Tukaona haliyakuwa na pesa. Yeah! Bwana fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu. Na wenye washakaenda wakose amani, wajue kama hii dini inapaswa kupanuka, inapaswa kuenea dunia nzima, si Malawi tu. Iondoke na lingie nchi zingine. Acha waende, acha waende, acha waende Mungu. Bahurumie waende na uzinzi wao na uchawi wao, basamee na ukaidi wao, wamama watoto wake wawaitoa, baache waende Mungu. Baache waende Baba, bahurumie. Wape moyo kufanya kazi ya Mungu. Yesu Kristo, haleluya. Amina. Mungu tenda kazi Bwana. Hata ututu. Fanya kazi Mungu, acha waende tafadhali. Acha waende Baba. Acha waende Yesu Kristo. Kama hawangekuwa huku, singefika hapa. Wakienda kule, hata mimi wataniita nishuhudie Ulaya, niseme makuu ya Mungu. Hama nududu. Bwana fanya. Moses. Bwana fanya. Kama wangekuwa hapa, singefika hapa. Hangekuwa wengine walikuwa wako South Africa, singefika pale. Bishop angefika pale. Tulifika pale kwa sababu kuna watu, kuna kanisa, na wakienda kule Maulaya wamesha tujua, basha tusikia, watatualika, tutafika pale. Bado tu. Acha waende, acha waende, acha waende, acha waende. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni. Ninajua hii kanisa watu wanaenda, lakini acha wengine nao waendelee kwenda. Shangilia mikono kwa Yesu Kristo. Shangilia mikono kwa Yesu Kristo. Tunamuita Bishop akamilishe maombi haya. Bishop akamilishe, watu waende, kanisa lipanuke liende nje ya nje.
Tunaendelea Bwana, tunaendelea kuombea itajiri Bwana. Endelea Mungu kufungua baraka zako. Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambaye una uwezo. Bwana, ukisema na unasema. Bwana, ukifungua unafungua. Hakuna anayeweza kusimama juu yako. Na ndiyo maana Bwana tunaendelea kupandisha sauti mbele za uso wako. Tunahitaji walio wako Bwana washuhudie pendo lako, washuhudie makuu yako Yesu Kristo. Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Asante Yesu Kristo. Endelea kusaidia walio wako Bwana. Saidia Bwana, saidia baba, mama aliye hapa, saidia watumishi wako mahali hapa Bwana. Fungua Bwana baraka zako, acha walio wako Bwana uachie ushuhuda mkubwa. Asante kwa sababu uko Mungu mwema, uko Mungu ambaye unayekwenda kufungua na hakuna anayefunga. Na ndio maana tunasimama imara mbele za uso wako, kwa sababu wewe sio mwanadamu Bwana, wewe sio mwanadamu. Heshimisha neno la mjakazi wako mahali hapa Bwana. Acha yale yote Bwana amekwenda kuyazungumza, acha yaonekane Bwana kwa macho ya nyama. Acha walio wako Bwana washuhudie, kwa sababu umemchagua katika kazi zako, ili kwamba shuhudie pendo lako Mungu. Asante kwa kuwa uko Mungu unatembea na walio wako. Utaheshimisha neno lako ambalo Bwana umelipitisha kupitia yeye.
ili kwamba kanisa libaki na ushuhuda, kanisa libaki na ushuhuda, na utamsaidia Baba, utamwezesha. Naye ana mahitaji mengi mno, anahitaji kusomesha watoto, anahitaji Bwana mambo mengi. Mungu msaidie pia kazi anazozifanya Bwana usingelimpitia. Acha mkono wako nguvu Bwana umuonekanie, umzingire Bwana, umuonekanie, ulete jibu katika maisha yake. Kazi ambayo umemupa Bwana uipanue ulimwenguni pote. Ninasimama mbele za madhabahu yako Kristo, ninaomba siku ya leo Bwana, endelea kupanua huduma ambayo Bwana umemupa, ili kwamba ashuhudie pendo lako mahali pote ulimwenguni. Asante kwa kuwa uko Mungu mwaminifu, wewe ambaye unayezungumza na ukizungumza lazima unatimiza. Haujawahi kubaki na deni na mwanadamu yeyote, na ndio maana tunazidi kukuamini hadi muda kama na huu. Tunaomba kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.